Unayemtaka na unayestahiki wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Je, kule Voi wakazi nao wanasemaje kuhusiana na suala hilo la usajili wa wapiga kura? Nataka niungane naye mwenzangu Hezron Kimari atufahamishe kuhusiana na masuala hayo. Kwako Hezron.
Na wakati Tume Huru ya Uchaguzi humu nchini na Mipaka IEBC inapoendelea na zoezi la kuandikisha wapigaji kura, ni kwamba katika kaunti ya Taita Taveta leo hii nitakuwa napata fursa ya kuzungumza na baadhi tu ya vijana, hasa wanafunzi katika chuo cha Taita Taveta National Polytechnic, pengine waweze kutuelezea wameweza kushiriki katika zoezi hili la kujiandikisha baada ya kwamba kituo hicho kuwekwa katika shule hii, na pengine wanatarajia nini kwa wale viongozi ambao watakuwa wanawachagua. Na sasa tuwasikize.
Mimi nimejiandikisha kama mpiga kura na si mara yangu ya kwanza kujiandikisha kupiga kura, ni mara ya pili. Yeah.
Na je, kujiandikisha unasemaje, utashiriki kupiga kura? Maanake kuna wale ambao wameshajiandikisha lakini hawashiriki kupiga kura, na unaposhiriki zoezi la kupiga kura unatarajia nini kwa mabadiliko ya yule kiongozi ambao unampatia kura yako?
Okay, mimi personally nitashiriki kupiga kura because that is my democratic right. So nitajitokeza nipige kura na pia vijana wengine pia wenye wamechukua kura na bado hawajachukua kura na wahimize wakuje wachukue kura na waweze kupiga kura. Yeah.
Kiongozi unayemchagua unatarajia alete mabadiliko gani kwa maisha yako na kwa maisha ya vijana wenzako?
Okay, mambo ni mengi yenye vijana tunastahili kupata, especially in terms of kazi. Vijana hatuna ajira, ndio maana tuko mtaani. So naomba sana viongozi wenye tutakuwa tumewachagua waweze kuconsider vijana kama first priority, because tukisema sisi ni vijana wa si tukisema sisi ni tumechoka kusema sisi ni viongozi wa kesho. Sisi ni viongozi wa sasa na tunaendelea kuwa kama viongozi. So tunaomba vijana tujiregister kupiga kura.
So is this your first time or maybe it's a second time probably? What are your expectations as a voter?
Okay, it's my first time, like it's gonna be my first time actually participating in voting. And from what I expect there to be, I hope there will be changes after the elections. Yeah.
What changes are you expecting?
Okay, there are quite a variety of them. We have had a series of events actually happening here in Kenya. So what I would like is that maybe after the coming elections, maybe there will be a difference, maybe by having peace. Okay, more people like okay, mostly we have challenges actually most dealing with cases with issue with not having jobs. And sometimes, let's say maybe the government and the normal youths have been having some issues because of some minor, okay, I can't say minor, but major issues, because those are the things that made it like to have those violence and
Ningependa kwanza juu vijana wanaanzia kwanza hata shuleni. Ombi langu kuu kwanza linalilia shuleni, sawa. Viongozi wasisahau, wasiweke priority nyingi kwa sehemu sekta zingine, wasahau shule. Umeona, washikilia hawa watoto ambao wapo shuleni, wawasupport even if it's bursary, NCDFs ziende zote kule. Umeona, acha watoto wasome, wakimaliza then afadhali acha mtu kwanza apate elimu, akitoka hapo then we think what's next. Sasa tumzuie elimu alafu baadaye akuje ni uneducated and then anaomba kazi ya ofisi, not possible.
Natambulika kama Dennis Musyoka. Mimi ni mzaliwa wa Makueni County. Kwa sasa niko Taita Taveta County. Nimejiandikisha awali, nikashiriki katika zoezi la kupiga kura mwaka jana, hiyo ni 2022, nikawapigia viongozi kura, lakini kidogo wamenidisappoint. Kwa hiyo saa hii mimi nahimiza vijana wenzangu, vile mimi nilifanya hiyo chaguo ya kuwachagua viongozi, nikaenda nikapiga kura. Sasa hivi tujitokeze kwa wingi na tuangalie yule kiongozi ambaye yuko na malengo mzuri kwetu vijana na pia kwetu kama nchi ya Kenya, tumweke pale na tumwaminie kwamba atafanya kazi mzuri.
Semi za baadhi tu ya wanafunzi ama ya vijana ambao ni wanafunzi katika chuo hichi cha Taita Taveta National Polytechnic wakizungumzia zoezi zima la kujiandikisha kama wapigaji kura, na wakiwa wanasisitiza ni kwamba ama wakishikilia kwamba ni lazima wataweza kushiriki katika zoezi zima la upigaji kura mwaka huu 2027. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Nisalie katika eneo la Pwani, lakini sasa hivi nizungumze naye.